Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Esther Enoko, nimetokea Tanga, kanisa la Angel of Solomon.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu aliyetenda miujiza mwaka 2021. Tulipokuja kongamano la wamama kule Waya. Mtoto wangu alikuwa anaumwa ugonjwa wa kifua. Mara kwa mara alikuwa ananisumbua kila mwezi hospitali, kila mwezi hospitali.
Nani huyo?
Yaani mtoto huyu ninayebeba mgongoni.
Nani alikuwa anaumwa? Oh, sawa, ndio.
Siku moja akaugua sana. Tukaenda hospitali na mchungaji Angel alikuwa anabeba mtoto kidogo afe njiani. Akawa ananitia moyo akaniambia, usiogope mama, maana Mungu hawezi akakupa zawadi akakunyang'anya. Shetani alikuwa anampeleka mtoto kabisa yuko hoi. Tunafanya kufungua macho hivi, je, yuko hai? Mchungaji akawa ananitia moyo. Pale tumeenda Magunga, mtoto alipimwa ugonjwa ikakosekana. Wakaenda kupiga x-ray kifuani, wakapata kwamba ni ugonjwa wa kifua na pneumonia. Mtoto alikuwa hoi, alikuwa anapumua kwa kutumia mpira. Nilikuwa kitandani namshikilia mpira, anapumua kwa kutumia mpira. Namshukuru Mungu aliponya. Nilipokuja kongamano hiyo nilileta hapa madhabahuni, baba alitisha watoto akasema leteni watoto wadogo. Aligusa mtoto, nilipofika Tanga sijaenda tena hospitali na nimekuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeshtuka kwa sababu ni mtoto wangu wa kipekee, nilikuwa na wasichana wawili, huyu ndio watatu. Nikasema Mungu, umenipa zawadi ya mtoto wa kiume, je, unaninyang'anya tena? Na nimekuja kumshukuru Mungu, mtoto wangu amepona, leo ni mzima, na ninamshukuru Mungu wetu aliye hai.
Shukuru Mungu kabisa. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Asante, Mungu atunze uzima.